You are Yahweh. Hey, you are Yahweh. You are Yahweh. Hey, you are Yahweh. You are Yahweh. Alpha and Omega. You are Yahweh. Alpha and Omega. Yahweh. You are Yahweh. Hey, you are Yahweh, Yahweh, Yahweh. You are Yahweh. You are Yahweh, Yahweh. You are Yahweh, Yahweh. You are Yahweh. Alpha and Omega. You are Yahweh. Alpha and Omega. Say it, you are Yahweh, Yahweh. There is none like you. You are Yahweh, Yahweh. You are Yahweh, Yahweh. You are Yahweh, Yahweh. Yahweh, Yahweh. Hallelujah. Say you are Yahweh, Yahweh. Yahweh, Yahweh, Yahweh. You are Yahweh, my Father. Yes, yes. You are Yahweh, Yahweh. Alpha and Omega. Hallelujah. You are Yahweh, Yahweh. Alpha. Sikia, let me tell you something. Kama umekaa chini tu, simama kwa miguu yako tafadhali. Simama tu kwa dakika chache, simama kwa miguu yako. Simama kwa miguu yako. Haleluya. Haleluya. Acha nikwambie jambo, unaweza ukafikiria ya kwamba matatizo yako ndiyo mwisho wa maisha. Wacha nikwambie, ndani ya Biblia kuna mtu ambaye Biblia inasema ya kwamba alikuwa amepitia majaribu ya ajabu, ambaye ni Ayubu. Alikuwa amepitia majaribu ambayo ni ya ajabu. Mtu amepoteza kila kitu chake kwa muda wa siku moja, amepoteza mali yake, amepoteza watoto, familia, kila kitu kwa siku moja. Lakini Ayubu licha ya shida hajamwacha Mungu. Na ndani tena ya Biblia kuna mtu ambaye aliwahi kuwa tajiri, tajiri, tajiri kupindukia. Kwa hiyo Mungu anatamani kukuonesha ya kwamba kwake hakuna maneno mazuri tu ambayo yanaweza katoka. Unaweza ukapitia shida, haujue mpango wa Mungu ni gani ndani ya hiyo shida. Mkristo ni mtu ambaye katika hiyo hali unayopitia, tamani sana, taka sana kujua mapenzi ya Mungu ni gani katika hiyo jambo unayopitia. Natamani mtu ambaye atainua imani muda kama huu amwambie Mungu ya kwamba Mungu, jioni ya leo, mwambie tu Mungu, jioni ya leo nibadilishie historia ya maisha yangu. Mwambie Mungu, jioni ya leo nibadilishie historia ya maisha yangu. Inawezekana nimeomba siku mingi, natamani hii programu ikuwe kwa ajili yangu. Natabiri ya kwamba siku ya leo itakuwa siku yangu ambayo nitakuwa na sababu ya kusema Ebeneza, maana Bwana haukuniacha. Fungua kinywa chako, mwambie tu Bwana, begin talking to the Lord. Mwambie Mungu, usiniache, usiniache Yesu, badilisha historia ya maisha yangu. Adonai, wewe ndio unabadilishaga historia ya watu. Mefiboshet na Lodwar, Mefiboshet mtu abosani, babosani ye, moto babosani ye na zamba na Lodwar. Mefiboshet Oh, nani angejua kama ungetumia watu wenye ukoma ili kuponya mji wa Samaria? Oh, Adonai. Nani angejua ya kwamba kwa familia ya mseremala ndipo Yesu angezaliwa? Wewe Mungu ni Mungu ambaye una change situation. Ni Mungu ambaye unabadilishaga historia ya watu. Haujawahi badilika. Wewe ni yule jana, leo na hata milele utabaki kuwa Mungu. I need someone ambaye atainua kiwango chake ya imani. Inua imani yako mbele za Mungu. Inua imani yako mbele za Mungu. Yesu, Yesu. Haujawahi badilika Yesu. Ulimchukua Paulo ambaye alikuwa ananyanyasa watu, alikuwa muuaji, alikuwa mtu ambaye anaua watu, na ukamfanya mtumishi. Yesu, hakuna jambo gumu kwako. Hii shida yangu kidogo wewe unaweza kuimaliza. Hii matatizo yangu kidogo Yesu unaweza kumaliza. I need someone ambaye atasema, Yesu nibadilishie historia. Hey, Yesu, hey, Yesu, hey, Yesu. Wamenicheka miaka mingi ya kwamba sijazaa. Wamenisema miaka mingi ya kwamba sijaolewa. Wamenisema miaka mingi sina kazi. Uko wapi Yesu, Yesu, Yesu? Kadosh, Kadosh. Kadosh, Kadosh, Kadosh. Kadosh, Kadosh. Kadosh, Kadosh, Kadosh. Is the Lamb of God who sit upon the throne. Here I am is worthy of my praise. Kadosh, Kadosh. Kadosh, Kadosh, Kadosh. Riprobase kanterebo. Kadosh, Kadosh. Kadosh, Kadosh, Kadosh. Yahweh is the Lamb of God who sit upon the throne. Yahweh, here I am, is worthy of my praise. Yahweh, Yahweh, Yahweh. Kadosh, Kadosh.